For a very long time, residents of Bashir Lokole and Eldas towns in Wajir County have been cut off from the rest of the country due to seasonal rivers believed to be from the Ethiopian highlands. In 2020, 10 people died after they were swept away by flash floods, leaving a trail of destruction. However, the situation could change after the government commissioned a 75 million 1-kilometer drift. Speaking in Eldas, Principal Secretary for State Department for Infrastructure, Professor Paul Maringa, said the bridge will not only boost trade and business in the region, but will also take government services closer to the people. Eldas MP Adan Keynan thanked the government for positively changing the lives of pastoralists by bringing development to the grassroots.
Wakati CS Wamalwa alifika hapa na wewe pia ulifika, ulishuhudia laga ile inaleta maji kutoka Ethiopia inapita hapa, ni kama seasonal river. Uliona maombi yetu ilikuwa inafaa kusaidika, na nina furaha leo ile msaidizi mlitoa wakati ile, ingawa ilikuwa imelichukua muda, unajionea leo.
Hii mradi itakuwa imefanikia watu 60,000 ambao wanaishi kwa miji ya Lokole, ya Bashir na hapa Eldas. Kwa vile sasa hiyo miji tatu imeungana, na ikiungana biashara katika hiyo miji itadumu. Tukiangalia huku ni pahali ya wafugaji, na kwa hii daraja sasa tutapata faida kwa ile mifugo itakuwa inaweza tolewa Bashir na Lokole ikafika Eldas